Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza kokote kule duniani, matokeo ya maisha yako ni yale maneno unayokuwa unajisemea kila siku. Watu wengi hapa duniani wanataka kufanikiwa, lakini hawajui ni namna gani watatengeneza mawazo yao, yatengeneze fikra zao ili wapate matokeo. Watu hawafanikiwi kwa sababu wanaona kutofanikiwa. Watu hawafiki mbali kwa sababu wanaona karibu. Watu hawapati matokeo hapa duniani kwa sababu wanaona kushindwa hata kabla ya kushindwa. Lakini dunia leo uelewe kwamba watu waliofanikiwa waliona kufanikiwa hata kabla ya kufanikiwa. Ukimuuliza mtu yeyote ambaye ni tajiri mkubwa hapa duniani, aliweza kubadilisha fikra zake kutoka kwenye kutowezekana kufika kwenye kuwezekana. Jiulize ni wangapi ambao hata unawafahamu leo walikuwa ni maskini hata kuliko wewe, lakini sasa hivi ni matajiri kuliko wewe. Jiulize kawaida kwamba ni wangapi ambao walikuwa ni watu wa chini, lakini leo ni watu ambao wamefika mbali na kuwa watu wakuu. Matokeo ya yale yote sio kusema labda ni familia tofauti, hapana, ila wao walibadilisha mawazo yao. Wewe ukiwa unaona changamoto kwenye tatizo, yeye anaona fursa kwenye changamoto. Wewe ukiona haiwezekani, yeye anaona inawezekana. Wewe ukiwa unapambana kuangalia movie na kuangalia vichekesho, yeye anapambana kutafuta elimu juu ya kitu ambacho kitamvusha. Kwa hiyo mabadiliko au tofauti kwenye perception, maamuzi, fikra na uchaguzi wa nini cha kuzungumza, cha kusema, cha kujiwazia, cha kupa kipaumbele kwenye maisha ndio kinamtofautisha mtu mmoja na mtu mwingine. Na mimi leo nataka nikuulize swali, wewe unajizungumziaga kuhusu nini? Ndio maana ukisoma Mithali 18:20-21, Mungu mwenyewe anasema kila mmoja atakula matunda ya midomo yake, kwa sababu kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Utajiri ulionao ni matokeo ya ulimi wako. Mafanikio ulionayo ni matokeo ya ulimi wako. Unapojizungumzia kitu, hicho hicho ndio kitakachotokea. Inawezekana kwa ulimwengu wa kawaida utaona huoni, lakini kadri unavyozidi kulizoea hilo neno na kukiona kitu cha kawaida, inafikia hatua unajenga ujasiri na unaingia kufanya na unapata matokeo. Leo nataka anza kujizungumzia kama mtu aliyefanikiwa. Anza kujiona ni mtu mshindi aliyefika mbali na ambaye atapata matokeo makubwa sana hapa duniani. Kumbuka, hujazaliwa kuwa maskini, umezaliwa kuimiliki, kutawala, kuongoza, kufanikiwa. Unapoishi kama mtu wa kawaida, unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Mungu, kumbuka, alishatabiri juu ya maisha yako kwamba utakuwa nabii wa kimataifa, utafanikiwa, utakuwa juu, hautakuwa chini, utafika mbali, hautofika karibu, utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Maisha yako leo, anza kujiona ni mtu ambaye utapata utajiri, utapata mafanikio, utapata kibali, utapata nyota ya kung'ara, na kila mahali utakakokuwa patafanikiwa kwa sababu wewe utakuwepo. Leo anza kujiona mshindi, anza kujiona mtu aliyefanikiwa, anza kujiona ni mtu ambaye muda wowote, dakika yoyote, saa yoyote unabadili historia ya maisha yako. Mimi nimebadili historia ya maisha yangu. Wewe je, unasubiri nini? Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana kuliko kawaida. Be blessed, be a shining star. Thank you for watching.